Kwani ni nini, ni nani na kwani shida ni gani? Wanasutuka kuona mtu kama mimi mtani, wadhani mimi ni wa mbali, hawakuniamini, lakini walinicheki nikibambisha jijini.
Yes, mukurikirana Afrimax TV, mwiriwe amakuru yanyu, ndakeka ko mumeze fresh kabisa, mko poa kandi mukaba murimo gukurikirana Afrimax TV. Tukaba turi hano Kanombe Airport, aya masaha ni saa 10 n'iminota 52, tukaba twageze hano twebwe nka Afrimax TV kugira ngo tujye kwakira mugenzi wacu hano, akaba yitwa Shiva. Shiva ni rapper, ni artist from Kenya. Shiva akaba ari hano mu Rwanda, byinshi biraza kubimenya ku bijyanye na Shiva. Yo Shiva, what up my bro?
Bro. After 2 years, back in Rwanda.
After 2 years Yeah, man. Welcome to Kigali, man.
Yeah, bro. Thank you so much. Glad to be back. I see the weather is amazing. And yeah, this time round here with Gallas, so feels amazing.
Yeah. Hashize imyaka 2 Shiva ataraza hano mu Rwanda, ariko bwa mbere yaraje dukorana media tour, dukorana n'indirimbo n'ibintu byinshi cyane. Yarazanye na Gallas. Gallas we ni umunyarwanda ngira ngo muramuzi, akaba ubwa mbere bari bazanye na Shiva. Shiva akaba yagarutse mu Rwanda uyu munsi, tuza kumenya n'iki cyamuzanye hano. So Shiva, how is music? Are you still doing music?
Yeah, man, music is bigger than ever, stronger than ever. Nimenyamaza kidogo on this side for East Africa juu nilikuwa India kiasi.
Okay.
A lot of my engineering, a lot of my programming is being done there. Lakini vocals bado nazituma from here and then I travel frequently. So nimekuwa na ma projects kadhaa huko. Now after 2 years I've decided ni kurudi home tena.
Okay.
Let's do things back in Africa.
Okay. For the people who doesn't know Shiva, maybe you can tell them who's Shiva.
Yeah, so Shiva is a lyricist, a rapper, a composer, and yeah, just someone seeking the musical path for enlightenment and for, you know, getting a better life just through expression, and the best way is music.
Wanaweza kujiuliza Shiva anafanya mziki wa aina gani?
Fusion. Shiva ni msee anafanya fusion. Okay, nataka venye nataka music yangu ikuwe, nataka ni combine African na Indian, nizichanganye, alafu na hip hop. So sana sana for now nimekuwa nikifanya Afrobeat na hip hop, but with time nataka kutafuta elements za Kwaito na elements za Sufi.
Okay.
Sufi ni music imetoka Middle East lakini ilisafiri ikaenda India, ikaenda Pakistan. Nataka kuleta hiyo elements kwa rap yangu plus the Kwaito feel.
Okay.
Yeah.
Watu wanaweza kujiuliza Shiva ni Indian, ni mtu wa Pakistan, ni mtu wa Kenya, ni mtu wa Rwanda, ni mtu wa wapi?
Venye umesema ni kaa Shiva ni msee wa dunia, yani international, lakini kuzaliwa nilizaliwa Kenya.
Okay.
But ethnicity yangu ni mimi ni Punjabi. Punjabi ni the warrior tribe from North India.
Okay.
So yeah, mimi ni Mpunjabi lakini yeah, Mwafrika roho.
Okay.
Gallas anajua.
Yeah, mtu anaweza kukuona hivi akasema labda Shiva anaweza kuwa anaimba rock, blues, jazz nini, lakini mimi najua pia kwenye rap Shiva ni mnoma sana. Embu wa sample kidogo.
Kwani ni nini, ni nani na kwani shida ni gani? Wanasutuka kuona mtu kama mimi mtani, wadhani mimi ni wa mbali, hawakuniamini, lakini walinicheki nikibambisha jijini.
Yes, Galas. Okay, ku batazi Igiswahili cyangwa Icyongereza, Shiva yagerageje gusobanura ibintu bike na bike, ariko ngira ngo wowe uzi n'Ikinyarwanda kandi hano ni mu rugo, basobanuye bari barimo kureba Afrimax TV.
Ya, ibyo gusobanura ni byinshi, gusa navuga ko nishimiye kwakira umuvandimwe Shiva hano mu Rwanda ku nshuro ya kabiri. Ngira ngo Bakti twaherukanaga 2017 hano i Kigali. Twagiye tugira ingendo zitandukanye. Shiva ajya mu Buhinde, yari afiteyo amakompetisiyo mu Buhinde yagiyemo menshi cyane, aragaruka Nairobi gutyo. Music twagiye tuyikora, ngira ngo wagiye ubona ibyo twagiye dupostinga byinshi ku bijyanye no kuba brand ambassador wa Childline, kampani ikomeye ishinzwe uburenganzira bw'abana mu gihugu cya Kenya. Uyu munsi nabwo yaje hano kubera ko dufite ibikorwa dushaka gukora hano mu Rwanda, muzamenya mu minsi mike cyane ishoboka. Ariko icyo navuga cyane, ndishimira kuba nakiriye Shiva. Karibu sana bro, karibu sana.
So ni hizo zote ata translate baadaye.
Baadaye.
Sasa watu wanaweza kuwa wanajiuliza pia kwa nini Galas mnajuana sana, alafu Galas ni mtoi wa hapa, labda unaweza ukawaeleza kiasi.
So Galas tulipatana when like imekuwa 3 years I think. Galas alikuwa akifanya Nairobi akihustle tena kama musician, na naweza kumbuka the first time nilipatana na Galas, kuna vitu mbili zilinipendeza sana. Number one, akona sauti unique sana. Galas ni msanii, ana sauti ya East Africa. Akuna, sijui ananikumbusha akina Papa Wemba, akina akona ki classical touch fulani. So hapo hiyo sauti ikanipendeza juu ni unique sana. The next thing, Galas ni roho safi. Galas ni msee, yani unaona tu roho na umse kuna vitu amepitia maisha lakini ha give up, hajawahi give up. So hiyo na mi pia mi niko the same. So vitu wana believe nazo, vitu mi believe in, I think tuna match. So tukapatana kwa studio yangu back in Nairobi. Nilikuwa na rende bigi sana, amongst which wengi wao tukawachana for different reasons, lakini huu ni msee tumebaki naye, yeah, since for those 3 years na tume maintain hiyo vision, yeah, na naweza unajua huu ni msee anafaa supportiwe juu ako na talent na ako na hiyo roho, so that's the main thing.
Bliss ni aje Kenya? Bliss Records bado iko?
Sahi kitu instead of Bliss Records tume change, it's the Bliss Project. So from Bliss Records nime switch up juu sahi nime expand to India. So with Kenya actually tuko watatu tu, mimi ni Galas na kuna msee anaitwa Karisa ako Kenya sahi, alikuanga LA akarudi, so tunatumia skill set zake. Ni msee ako maestro in Logic. In fact alikuanga US akiwa lecturer in Logic Pro, so tunatumia production zake. Plus niko na crew yangu India pia. So India niko na crew wanafanyanga projects za movies plus commercial, so yeah.
Videos High Bleeds hamko pamoja tena?
Bado lakini na the last I know ako na ame branch off, amekuwa na label yake, I think wanaitwa Grospo. Na pia wana wish the best.
Yeah. So mimi naweza kujiuliza tu ni kitu gani ambacho kimekuleta Rwanda this time, umekuja kudo nini hapa?
So niko na, okay, unajua the last time nilikam hatukupata na chance kukuwa na Galas hapo. So the thing imenileta hapo, number one ni Galas. Na now like the way nimesema niko ready kurudi in Africa, in the African market, and I have projects, tuko na projects ambao tumecollabo na Galas that are in the pipeline. So hapo ni the most relevant place kuzidrop with Galas. Unataka ku risk out industry, kucheki market tena, kufamiliarize na Rwanda tena, because mutakuwa mkiniona quite often kwa ma TV, ma radio, nini nini, juu we've been busy. As much as hatujaonekana, me and Galas we've been very busy, na now is the time hizo matunda zitaonekana. Na also kuna wasanii wa Rwanda pia ambaye sijui kaa sahii niko naweza sema ama naweza expose, lakini kuna wasanii wa Rwanda pia ambaye tuna collaborate now, so hapo ni ma surprises zinakam.
That's what's up, that's what's up. So kinachofuatia tu watu wanaweza jiuliza hivi Shiva anaweza kurap kwa Kihindi ama anapigaga tu rap kwa Kiswa na Ingo, kwa Kihindi ile rap idondoshe kiaina?
So okay, kwa malugha na ninaandika na rap kwa Swa, English, Hindi na Punjabi.
Punjabi basi rap kiasi.
Hey, kuna lyrics gani nimeandika kwa Punjabi? African Indian naya dekh lo. Mine calm, I'm still, but the ground gonna shake though.
काफी देखा मैंने फेक फ्लो, असली भी बहुत, I'm the cherry on the cake though. खुद बदला जब बदला नजरिया, भीतर झांक के समझा मैं दुनिया, बाहर खुशियाँ मिलते ना, बस नकली नशा, not the real euphoria. करना नाम याद मेरा।
Okay, that's what's up, man. Tuko na Shiva, tuko na Galas kutoka airport. Shiva ametoka Nairobi sasa hivi, tumekuja kumpokea hapa. Project bado zinaendelea tu, ni Afrimax TV online. My name is Bakti, remember to subscribe. Story bado ni mob sana. Behind the camera ndi kumwe na my boy Miguel. Big up to yourself na urimo kurikirana Afrimax TV. Kama bado hujabonyeza ile subscribe, this is your time. Just do it right now.